Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV, mzee wa sandani eh? Kichefuchefu Juma Lokole bwana, mbele ya kamera za Carrymastory. Kwanza hongereni sana.
Asante sana. Asante sana, tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha huu msimu wa 10 ICU, jambo jema. Kuna watu wengine wameishia njiani ndugu yangu. Kwa hiyo tumeona katika hali yetu tusisherehekee peke yetu, kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kukata keki tu na mabosi zetu, basi tukasema tupeleke kwenye jamii. Kama hivyo tunapeleka misaada kwa watoto yatima. Tunakuja baadaye Jumapili hapa tarehe 27 Small Planet Sinza kusherehekea na mashabiki zetu, watu wetu wa karibu wametaka tuje kukata keki, wasiotuona live waje kutuona live, ambao na sisi mashabiki wetu ambao wanatupa umbea, maana kuna wale manesi wa zamu ambao wanapenyeza ile had my ID, umeelewa vizuri?
DM tu zinakuja WhatsApp.
DM huko za moto bwana, tumemwona mtu fulani, picha hiyo hapo. Wale pia tunataka tuwaone, tuwasogeze karibu, wawe familia, tuwe familia moja. Kwa hiyo tumeamua tukate keki pamoja siku ya tarehe 27 hapa Sinza Small Planet, hivyo na maisha yaendelee.
Heka heka zilikuwa ni nyingi sana, vipindi 130, kuna kutoka nduki usiku kwenye majumba ya watu. Tukio ambalo yani ukikaa hivi unasema hivi vipindi 130, lakini hiki cha 20 au cha 30 kilikuwa kiboko.
Tukio sitoisahau, tukio ambalo lilitupeleka mbio, sio la kukimbizwa, lakini ambalo kidogo lilituyumbisha na kututikisa. Menina alitupelekaga polisi, alituchukua tupeleka polisi, na yani misukosuko ya polisi imekuwa mingi sana, kwa sababu ukishafanya kipindi kama hiki cha kuriski maisha ya watu na lazima vitu kama hivi vikutokee. Kwa hiyo tumeshajipanga kwa hilo. Kingine kwa Aristote, kwenye nyumba ya Aristote kule tumeenda kuongea na watu kuhusu nyumba ya Aristote na kusema kwa nyumba sio ya Aristote na vitu kama hivyo.
Maana
Aristote tukampigia simu, tupo nje, alitufukuza na majibu na manini. Kwa hiyo changamoto za kufukuzwa fukuzwa na majibu, tulienda Tabata kwa kina Alikiba, tulifukuzwa na mbwa. Umeona, kwa hiyo yani ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni vingi, yani kianza mikasa kama kwa Faima tulifukuzwaga huko Bahari Beach pia. Kwa hiyo matukio mengi.
matukio ni
Kwa hiyo watu wanakaa kwenye TV wanaangalia mpaka show inaisha, lakini kuna misukosuko huko nyuma inatokea ya hatari.
Juma bwana ni mtu ambaye umbea anakuwa anaukamata haraka sana, na kukiwa na umbea unatembea sana labda kwenye mitandao ya kijamii, ukiwa hujauthibitisha wewe kidogo unakuwa una mashaka mashaka, lakini ukitia neno kunakuwa na 100%. Lakini kuna wale watu ambao wanakuwa ni watu wako wa karibu sana, kidogo moyo kama damu inakuwa nzito kuliko.
Damu inakuwa nzito she, ndugu yangu, kuna maokoto yanazingatiwa pembeni.
Kwa mfano nimeona juzi tukio la dada Maimartha kuzungumza kuhusu Wolper na Anti. Wewe ukapita ukasema mimi ni ndugu zangu, sina mengi.
Kuongea. Unajua mbea hatumwi bali anafikisha ujumbe sehemu husika. Lakini sio kwa kipindi hiki ambacho Jackie sasa hivi kaolewa. Mimi nilimshushia lawama na ni Maimartha, japo ni mbea mwenzangu, hakupaswa vile kwa sababu kuna maisha baada ya mitandaoni, kuna wakwe, kuna watoto, wanakuwa, vitu hivi vinadumu. Kwa hiyo tunapofanya vitu tuangalie, tusivuke mipaka. Unajua yule ni mke wa mtu sasa hivi. Sawa, mume wake ni kijana, anajua tunafanya kitu gani mitandaoni ili riziki tupate. Lakini kuna wakwe ambao hawatambui kwa kitu. Wanamchukuliaje Jackie? Wanamuonaje Jackie? Wanamuona mtu wa 4, wanamuona mtu mbaya. Kwa hiyo ilikuwa kama anajua kama kweli Jackie anatembea na Kusah, ana namba zao zote wote wawili. Pigie simu Jackie, muulize Jackie. Wewe unadhani kama ni kweli wasanii wenzake wote hawatambui kama Jackie anatembea na Kusah? Mbona wamekaa kimya? Ina maana wewe umejilipua mabomu. Kwa hiyo sikufurahishwa, japo ni mbea lakini sikufurahishwa. Kuna engo fulani unaiona kwa mbali unasema it's not good.
Wolper na Rich wako sawa au wamekosana?
Wamegombana, hawako sawa.
Na hawakai, yaani wamegombana, hawaishi kabisa pamoja au wako pamoja lakini
Hawaishi pamoja, lakini Rich amesafiri, yupo China, ana contract ya mwaka mzima kule kibiashara. Kwa hiyo Jackie yupo huku, na inavyosemekana kwamba ugomvi wao ni Rich amerudiana na yule mpenzi wake ambaye yupo Hong Kong huko kwa China. Wa Mbeya sasa ndo amefikisha ujumbe.
na wewe mbeo umelithibitisha hilo?
Niliu nimefuatilia lakini sasa sijajua ukweli. Na Jackie mtu wangu, kwa hiyo mimi siwezi kusema kila kitu siwezi kusema kila kitu.
Hata kama ukweli upo hautatuambia.
Siwezi kusema. Jackie mtu wangu sana.
Kuna mambo ambayo yanakuwa yanahusu familia yako sometimes. Ndoa ya mama yetu Mama Dangote na Anko Shamte iko salama kabisa?
Iko salama, usalimiki kabisa kabisa kabisa.
Watu wanasema kama vile Anko siku hizi ameweka
No, no, no. Unajua kwa sababu gani wanasema hivyo? Wameshazoea kuona kupostiana na ndo mazoea ambayo wamezoeshana. Kwa hiyo kama sasa hivi wapo site. Wameenda site kwenye nyumba ya Diamond huko inatengenezwa. Kwa Wameenda kufuatilia vitu, kwa hiyo wapo kawaida tu, ila ile nanili kupostiana postiana wamepunguza kwa sababu kila mtu yuko busy. Nani ni utoto wameona, washakuwa wakubwa.
Lakini wako sawa.
Wako sawa.
Na story ambazo zinaendelea kuhusu Alia mtangazaji wa Wasafi kwamba alipewa kibendi bwana na Chibu Dangote na akafanywa afichwe.
Alia. Kweli.
Sasa wewe si ndio tuambie bwana, Alia yuko wapi? Watu wanajudge kwamba hawamuoni
Alia yupo Arusha, yupo Arusha na kwenye kazi haonekani kwa sababu yeye aliaga, si aliaga, unajua Alia kwao yuko peke yake.
kwenye kasi, haonekani.
Aliaga kwamba anaenda kusimamia mirathi ya babake. Babake amemwita amkabidhi vitu, wana mahoteli huko Arusha.
Muda mrefu Juma.
Ni muda mrefu sasa. Hapa katikati imekuja taarifa kwamba kila siku akipigiwa simu narudi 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 narudi. Kwa hiyo hakuna mtu anayemuuliza. Ni labda kesho hapo ndio umenikumbusha nitoke hapa nikamdadizi kawadadizi dadizi pale ofisini. Huyu bibie kesho kesho mbona amepita miezi 6 sasa? Na kama sio mwaka imezidi eh?
Sasa sio miezi 6 Juma, imezidi ni mwaka.
Ni kweli au labda kafukuzwa.
Alia hajawahi kuwa na kibendi. Kama kafukuzwa. Sasa wewe si upo ofisini pale ujujui dondo dondo.
Inawezekana na kama kafukuzwa, kwa nini asitafute kazi sehemu nyingine? Mbona hajafanya kazi sehemu nyingine? Amjiulize. Unajua ningemuona sehemu nyingine, ningesema kweli labda pale kafanya nini?
Fukuzwa.
Kafukuzwa. Lakini hayupo kazi sehemu nyingine.
Sasa kibendi.
Hafanyi kazi. Ana kibendi cha aina yote bwana, kibendi mchezo ni.
Kweli Juma. Isije katokea kutokea.
Na niko hapa nimekaa pale napanga makamasi. Hapati mimba. Ana mimba.
Sawa bwana, single girl dada yetu Kajala. Ashapata pata chepua chepua au bado?
Anaye.
Kweli?
Anaye. Na anampenda kweli kweli.
Za ndani hizo kabisa.
Wallahi lazimu anaye.
Anaye mpya mpya au alikuwa naye?
Alikuwa naye yule Msenegali wake usimhesabie, Msenegali yuko pale pale, lakini anaye.
Anaye. Na anampenda.
Ana wazifa, mtu mkubwa tu. Mtu mkubwa sana, ila anaye mheshimiwa.
Ni mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Za ndani hizo.
Hiyo ni mheshimiwa. Hatajui jina ndugu yangu, protocol.
Mpenzi wa Kajala ni mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Ukitaja jina umekwisha.
Ah, umeisha. We, mama,
Nani anataka?
tenda kuchungulia hivi juu nje. We.
Lakini wajue tu kama ni mheshimiwa.
Wajua tu ni mheshimiwa. Ndio maana ana stress, ana furaha, ana enjoy maisha yake. Safi kabisa.
Watu walimsema sana Harmonize kwenye namna alivyokuwa na posti kujibizana na Kajala, maneno yale kwamba mtoto wa kiume unajibishana naje na mwanamke sijui nini, ungetulia. Lakini leo tumeona imetokea kwa Marioo, kama kuna namna wanaanza kutupiana maneno na Abby Chams.
Unajua kwa nanili alivyokuwa anamwataki Kajala kwa sababu nyimbo zake alitoa nyimbo 3 zote zimebuma. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi ambao tumesoma Cuba tuko tushaelewa. Alikuwa anatafuta upepo wa watu kuto kumcheka. Ndio maana akarudi na vuguvugu la Kajala. Alikuwa anataka tena kumuingia Hamisa, lakini Hamisa kwa akili yake kubwa akamwai yeye, akamfanya kama rafiki, hakumkaribia, hakumpa mwanya amseme. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tuko tushaelewa watu wa Cuba siku nyingi tu kitu gani anaficha. Anaficha mapengo ya nyimbo zake mbili zimedunda. Katoa wimbo tena juzi tena, imedunda tena. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni mtu ambaye kawa sasa kama mbea. Ni mshauri sasa hivi afungue app. Tujue tunalipia, tunaangalia Insta story anafanya nini. Hivyo maisha sasa hivi kutafuta hela, sio kutafutana. Amwache mwenzie sasa hivi kasha move on, yupo na mheshimiwa, anakula shushu yake vizuri, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo sio tena maneno maneno yamekuwa mengi, too much talk talk, mtoto wa kiume upendezi.
Na hii ya Marioo sasa kwa Abby Chams, watu wanasema labda Marioo naye anasukuma na
Marioo bubu bubu mpaka kaongea, ujue ni kuna mtihani kidogo. Kachoka. Watu wengi wanamshutumu Paula, sijui Kajala, kama wanamsukuma Marioo, kwa nini kafutwa kwenye wimbo? Unajua unapofanya wimbo, mimi sina utaalamu, sio mimi ni mwanamuziki, nilishapitiaga huko kwenye tasnia ya muziki. Umeelewa vizuri wa bendi. Kwa hiyo najua labda hakuridhishwa na kiwango cha Abi kwenye ule wimbo, umeelewa vizuri? Kasikiliza, kamsikiliza Alikiba, kaona Alikiba atafiti. Kwa sababu Alikiba ukiangalia voko yake kaingiza na Kifaransa kidogo, sikafanya nini kidogo, huku kaimba Kiswahili kawaida, which sio mbaya. Kaona huyu atanifaa kibiashara. Kwa hiyo maneno yamekuja yamekuwa mengi, na mpaka Marioo ameamua kuongea, ina maana labda ameona hivi vitu ni vya siri ambavyo tulifanya mimi na Abi. Mnaelewa vizuri? Sasa kwa nini imemfikia mtu fulani kwenye peji za Wambea zimewafikia? Ina maana wewe ndio unatoa unawashibisha uongo. Umeona, ndio maana leo akaamua kuweka clear kwamba acheni roho mbaya. Mwenye wimbo ni Marioo. Hakupaswa yeye kulalamika, mtu yote kulalamika. Sasa chuki na maneno yanatokea wapi? Haistahili. Yeye kama ameona hakumfaa, amtafute Rayvanny, wapige kolabo kali, amtafute Simba, wapige kolabo kali, amtafute Alikiba, na imani na Alikiba wanaongea vizuri, wamtafute, wafanye nyimbo nzuri, basi maisha mengine yaendelee. Hizi tokotoko tokotoko wana muziki haipendezi. Tutafute pesa tu.
Carrymastory, Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.